Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Wenyeji NAMUNGO FC walikuwa wanacheza na vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans. Mchezo umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Namungo wenyeji ndio walikuwa kwanza kupata goli dakika ya 53 kupitia kwa Obren Chola Chilwa, lakini vinara wa Ligi Kuu Young Africans wakaja wakasawazisha dakika ya 82 kupitia kwa Saidi Ntibazonkiza, waweza kumuita Saido, ambaye alifunga goli hilo kwa njia ya mkwaju wa penalty baada ya Faisal Salum Fei Toto kuangushwa kwenye eneo la hatari. Saidi Ntibazonkiza akaiandikia Yanga goli la kusawazisha na dakika 90 zinamalizika Young Africans wageni moja na wenyeji NAMUNGO FC 1. Mechi imeisha kugawana alama 1-1 kwa timu zote mbili. Mambo yalikuwa ni mengi, hususan penalty ambayo waliipata Young Africans. Toka Zamani TV tukapata wasaa wa kuzungumza na makocha wa timu zote mbili. Tulianza kuzungumza na kocha wa timu mwenyeji, kocha msaidizi kwa upande wa Namungo, naye aliweza kuelezea hisia zake kuhusiana na mchezo ambao wamegawana alama 1-1 na Young Africans.
Tukiangalia gisi mchezo ulikuwa tactique ya Yanga imekuwa vizuri, approach yao ilikuwa nzuri. Sisi ngambo ya Namungo ilikuwa vizuri. Na ukiangalia gisi watoto wamejikamata ndani ya uwanja, saa ya transition zote zao na zetu zote zilikuwa nzuri, match ilikuwa bora. Mimi kwa mimi nimefurahia.
La Yanga ni la mkwaju wa penalty. Wachezaji wako walionekana kabisa kukasirishwa na maamuzi ya mwamuzi. Wewe unasemaje meneja?
Ya mwamuzi tumwachie mwamuzi, na sitaki kuzungumzia la mwamuzi.
Lakini meneja, timu yako pamoja na kwamba wamesema kwamba mliwashika Yanga, lakini muda mwingi mlionekana kama mnacheza kwa kujihami huku mkitumia mashambulizi ya kushtukiza.
Hatukujihami. Game plan ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakata mawasiliano ya Yanga. Kuna wachezaji wawili ambao ndio wanaifanya Yanga ije. Kwa hiyo sisi tulihakikisha yale mawasiliano yanakatika. Ilikuwa ni game plan. Na ndio maana nasema sisi tumeingia kwenye eneo la 18 mara nyingi kuliko Yanga. Si ndio? Na tumekosa nafasi nyingi. Umakini ungekuwa mzuri tungekuwa hata na goli 3. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba sisi tulikuwa tunajihami, hapana. Sisi tumekuja kubadilisha game baada ya kadi nyekundu, tukawa tunacheza 4-5-1 basi.
Lakini hatukuishia katika technical bench ya Namungo, tukaenda mpaka kwa mabingwa wa kihistoria Young Africans, tukakutana na kocha msaidizi Kaze, naye alikuwa ana hizi hisia zake kuhusiana na mchezo ambao umemaliza sare ya kufungana goli 1-1 katika uwanja huu wa Ilulu mkoani Lindi.
Sisi tulikuwa tunajua kama uwanja uko rafiki, lakini hicho hakiwezi kuwa kisingizio cha kutokupata matokeo. Tuna siku 10 tuangalie juu nawaza kama performance yetu haikukuwa nzuri, hata uwanja haukua mzuri, lakini na performance yetu pia haikuwa nzuri. Hicho ni kitu chenye tunapaswa na sisi kujirudia ndani, tuangalie mahali gani tumekosea, afu tuende kwenye mchezo wa kufuata na Mbeya, tuko vizuri zaidi.
Mwalimu, timu ilionekana leo ikicheza nyuma zaidi. Unasema timu haikucheza vizuri, lakini imecheza kama out katika ile mipango yake ambayo tumekuwa tukishuhudia katika mechi ambazo zimecheza Dar es Salaam na kwingine. Pengine Namungo waliwabana wapi leo?
Nikizani tuna wachezaji wenye wako wageni kwenye ligi. Sasa wakiona kiwanja kama hiki wanakuwa kama wanaogopa, lakini hivyo ni vitu vyenye kwenye ligi vinatokea, na kama tuna mahitaji ya kuwania ubingwa tunapaswa kujiadapt kwa kila mahali na kutafuta matokeo kwa kila uwanja wenye tunachezea.
Unbeaten run ya Young Africans is not over, kwa sababu unbeaten ni lazima ufungwe. Young Africans walikuwa wana ushindi wa 100% katika michezo mitano, walikuwa wameshinda michezo yote mitano. Leo mchezo wao wa sita, Namungo kama kawaida yao wamesema hawawezi wakakubali kufungwa na Young Africans, na ikumbukwe Young Africans hajawahi mfunga Namungo. Nikiripoti katika viwanja hivi vya Ilulu mkoani Lindi, langu jina ni Omar Msafwa.